وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رحمه الله: الحديث 35. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره 3 مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. Ni hadithi ya 35 katika al-Arba'in an-Nawawiyya, na hadithi hii bila shaka ni hadithi ambayo imebeba mambo muhimu mno tunayoyahitajia sisi Waislamu, kwa kuwa inatoa maelekezo kwenye miamala mbalimbali ambayo wengi wetu wamo katika hiyo miamala. Hadithi inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msizidishiane bei, wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msikatane, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, wala wasiuze baadhi yenu juu ya uuzaji wa wengine. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah mlio ndugu. Almuslimu akhul muslim, kwani muislam nduguye ni muislam, la yadhlimuhu, asilani hamdhulumu, wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Waishiru ila sadrihi 3 marratin, anayesema haya alayhi salatu wassalam akiwa anaashiria kifuani kwake mara tatu. Bihasbi mri'in min ash-sharri, inamtosha mtu kuwa kapata shari, kafanya uovu, an yahqira akhahu almuslim, kwa kumdharau nduguye muislamu. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun, kila muislamu ni haramu kwa muislamu mwenzake, damuhu, damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irduhu, na heshima yake na utu wake. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim, na Imamu Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala anaipokea hadithi hii kwenye kitabu al-Birri was-Sila, katika kitabu au mlango ambao unazungumzia wema na kuunganisha kizazi na udugu, kwenye mlango unaosema babu tahrimi dhanni watajassusi watanafusi, mlango unaoharamisha kudhaniana, kupekenyuana, kuchunguzana pamoja na kushindana katika mambo ya kidunia yasiyo na khairi. Hadithi kama tulivyoifasiri kwa haraka haraka kabla ya kuingia sherehe ya ndani kidogo, ni hadithi ambayo kama tulivyoeleza imebeba mambo adhim ambayo Waislamu tunayahitajia, kwa kuwa mambo mengi hususan katika masala ya kibiashara tunayafanya kwa uzoefu, hatuyafanyi kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa umuhimu wa hadithi hii, baadhi ya wanachuoni wameeleza kwamba akiwemo Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema ni hadithi ambayo ina faida nyingi. Maneno yake anasema hivi: huwa hadithun kathirul fawaid, hadithi hii ni hadithi ambayo ina faida nyingi.
Mushirun ila julli almabadi wal maqasid, ni hadithi ambayo inaashiria katika misingi na makusudio makubwa ya Uislamu. Bal huwa inda taammuli maanahu wa fahmi maghzahu hawin li jami'i ahkami alislam mantuqan wa mafhuma, bali hadithi hii kwa kuiangalia na kuielewa kwa undani imebeba hukumu zote za Kiislam zilizotamkwa moja kwa moja na zile zinazofahamika kupitia yale yaliyotamkwa. Wa mustamilun ala jami'i al-adabi aidan imaan wa tahqiqa, lakini hadithi hii imekusanya adabu zote zilizotajwa moja kwa moja au zilizoashiriwa. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wama a'zama naf'u wama akthara fawaidu, hadithi hii manufaa yake ni makubwa na faida zake vile vile ni nyingi. Ni hadithi ambayo inaonyesha kwa picha moja au nyingine kwamba Uislamu ni dini ambayo imewaelekeza Waislamu kuwa ndugu, kuwa kitu kimoja, lakini vile vile ikaelekeza kwenye baadhi ya mambo ima ya kufanywa ili kuimarisha huo udugu au ya kuachwa vile vile, maana ni sababu inayokwenda kubomoa na kuathiri udugu huu ambao umejengwa kwa gharama kubwa mno. Hadithi imebeba anwani ya ukhuwatul Islam wa huququl muslim. Hadithi inazungumzia udugu wa Kiislamu na haki za Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Tukianza na kama tunavyoanza siku zote, huwa tunaanzia na kumwelezea kwa ufupi mpokeaji wa hadithi katika masahaba, kama maelezo yake hajawahi kutangulia kwenye hadithi zilizopita, ikiwa leo ni hadithi ya 35. Na mpokeaji wa hadithi hii ni Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Zimepita hadithi nyingi katika kitabu hiki ambazo zimepokelewa na Abu Huraira, hivyo basi tayari tarjama yake ilishatangulia, na jina ambalo limekhitariwa na wengi la Abu Huraira ni Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu. Qal, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, akituelekeza baadhi ya mambo tuyaepuke ambayo yanakwenda kuharibu umoja wetu, udugu wetu na kutengeneza chuki kama tutajiepusha nayo. La tahasadu. Jambo la kwanza analokataza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema msihusudiane. La tahasadu, msihusudiane. Na asli ya hili neno la tatahasadu, la tatahasadu, palikuwa na taa mbili, ta ta, lakini kwa kuwa ni herufi zinazofanana basi moja ikaondolewa kwa ajili ya kutafuta wepesi katika kulitamka neno. La tahasadu, msihusudiane. Hili ni katazo la moja kwa moja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwakataza Waislamu wasihusudiane. Nini maana ya husda? Maelezo ya husda kwetu si mageni. Alhamdulillah, tumezisikiliza mada mbalimbali zikizungumzia husda kwa mapana yake. Kwa kuwa hadithi imekusanya vitu vingi, hivyo tutaashiria kila kimoja kwa ufupi kadri inavyowezekana ili tuweze kuimaliza hadithi. Hasad kama wanavyoeleza wanachuoni ni tamani zawali ni'mati almahsud, ni mtu kutamani mwenzake aliye neema aondokewe na neema hiyo. Unimwona mwenzako ana neema fulani, iwe itakayokuwa hiyo neema, wewe ikawa inakukera, inakuuma, ikawa hamu yako kubwa ni mwenzako aondokewe na neema alionayo, wewe ni hasidi, na hichi unachokitamani ndicho kinachoitwa husda. Nini hukumu ya husda? Ajma'a annasu kulluhum ala tahrimi alhasadi wa qubhihi, watu wote wameafikiana, wasomi na wasiokuwa wasomi, kwamba husda ni kitu haram na ni kitu ambacho hakifai. Na taban ndani ya Qur'an ziko aya nyingi zinazoonyesha ubaya wa husda, na katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ziko hadithi nyingi vile vile zinazoitaja husda kwamba ni jambo baya. Ukirudi ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kwamba husda ni ya waja ambao si waja wema, kama vile ahlul kitab min alyahudi wan nasara, Hawa ndio watu ambao maisha ya husda ni maisha yao. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Yani Mayahudi na Manasara wanatamani sana tuiache tauhidi tuingie katika mila zao. Kwa nini wanayatamani hayo? Hasadan min indi anfusihim, kwa husda tu walionayo. Maana kweli wanajua dini tulionayo ni dini sahihi, ni neema. Kwa hiyo takwa lao na tamanio lao tutoke katika tauhidi tuingie katika mila zao ambazo ni mila za batil. Kwa nini wanatamani hilo? Hasadan min indi anfusihim, kwa kuwa tuna neema. Kwa hiyo wao wanatamani neema hii ituondokee. Qala Allahu ta'ala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Hapa anazungumziwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza Mayahudi walikuwa wanamuhusudu, am yahsuduna an-nasa, bali wanawahusudu watu wanaokusudiwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ala ma atahum Allahu min fadlihi, kwa zile fadhila walizopewa hao watu na Allah subhanahu wa ta'ala, bi maana utume aliopewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya aya ambazo zimeitaja husda kwamba ni kitu kibaya na ni sifa ya watu wabaya. Na katika hadithi itoshe tu hadithi ya mlango huu kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekataza husda. Kwenye kuhusudu watu wanatofautiana. Kuna yule ambaye anahusudu na husda yake inadhihiri kwenye matendo yake na kwenye maneno yake. Huyu amefikia kilele cha husda. Yeye anamuonea choyo mwenzake aliyepewa neema fulani, lakini hatosheki kwamba moyo unamuuma, bali matendo yake yanaonyesha kuwa hajaridhika juu ya neema aliyoneemeshwa mwenzake, na maneno yake pia yanaonyesha hivyo. Kwa hiyo huyu amefikia kilele cha husda, moyo unatokota, lakini ulimi kashindwa kuzuia, na matendo yake yanaonyesha au yanashuhudia kwamba hapendi neema fulani iliyokuwepo kwa mtu fulani. Na kuna yule ambaye ana husda, haizuii husda yake, lakini hajafikia ile hatua ya kusema au ya kufanya kitu ambacho kinaonyesha kwamba yuko kwenye mchakato fulani aondokewe na neema. Wanasema ahlul ilm, akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ma khala jasadun min hasad walakinna al-laima yubdihi wal-karima yukhfihi. Hakuna mtu ambaye hana husda, yani maumbile ya mwanadamu ameumbwa katika husda. Yani mtu ameumbwa katika maumbile ya kuwa na choyo, eh? Ndivyo tulivyoumbwa. Ukiona mwenzako ana neema fulani, kuna kitu fulani, kuna uchungu fulani unaupata, hasa akiwa yuko chini yako kimawazo, kielimu au kiumri. Naweza ukasema dogo juzi tu kaanza biashara kafungukiwa, sijui imekuwaje, yani inakuhusu nini? Sikaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya maneno sijui imekuwaje, manake ndo nini? Hata ukijua imekuwaje ndo utafanya nini? Kwa hiyo nikiashiria kwamba kuna kakidudu fulani katika nyoyo za wanadamu ambako kanatengeneza roho mbaya fulani hivi. Ma khala jasadun min hasad, hakuna kiwiliwili ambacho hakina husda. Lakini tofauti, lakini laima yubdihi, muovu huwa anaidhihirisha ile husda yake, walkarima yukhfi, na mkarimu huwa anaificha ile husda yake. Kwa maana anapambana na nafsi yake, husda alionayo isiende kumdhuru yule mwenye neema. Kuna vitu viwili huwachanganya watu, husda na kijicho. Husda na kijicho. Husda ni roho mbaya, na husda haitoki kwa mtu ikamfikia anayehusudiwa, isipokuwa kwa huyu anayehusudu kukusudia. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hiyo hasidi huwa anahusudu, sio kwamba husda inatokea tu bahati mbaya, hapana. Hasidi anakusudia hasa. Lakini al-ain, mtu mwenye kijicho, inawezekana akawa mwema au akawa muovu, na kijicho mara nyingine kikamtoka hata bila yeye kukusudia, katika yale maumbile ya kuoneana choyo ambayo kila mwanadamu kaumbwa nayo. Unaweza ukaona mtu ana neema fulani ukashtuka tu kwamba huyu pia anaweza akawa na hii neema, wala huna nia mbaya naye, lakini ile kushtuka tayari inaweza kutengeneza athari ambayo ni athari ya kijicho. Kwa hiyo sheria imetufundisha Ili uwe ni mwema ambaye unazuia kijicho chako na unazuia husda yako. Unapokuwa na neema wewe mwenyewe, kuna maneno umefundishwa useme usije ukajiathiri. Na mwingine anapokuwa na neema ukaiona neema hiyo, unatakiwa useme baadhi ya maneno ili usimdhuru. Maana husda inadhuru kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo kijicho kinadhuru kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, al-ainu haqqun, kijicho ni haki. Ilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kati ya Sahal na Amir walipigana kijicho. Hawa wote ni masahaba, Sahal ibn Hunayf nafikiri na Amir ibn Rabi'a kama sijasahau majina. Huyu Amir alimuona Sahal anaoga, na vyoo vya zama hizo ni vile vya passport size, eh? Yani mtu huku ndo kastirika, lakini juu juu yuko wazi, kama ilivyo hata sasa kwenye baadhi ya maeneo hususan ya vijijini. Kwa hiyo wakati huyu bwana anaoga, akapita Amir akamuona sehemu ya maungo yake huku juu, akaona mwili wake mzuri, mashaallah, anavutia. Akasema sijawahi kuona kiwiliwili kizuri kama hiki. Kayasema tu maneno ya kawaida, alafu akapita zake. Huyu bwana huku nyuma yeti kadondoka, watu beba mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kufika pale Bwana Mtume akamtazama, akaona huyu kapigwa aini. Akawauliza wale waliokuwa karibu na ile sehemu aliyokuwa anaoga, akamwambia kuna mtu yoyote mnamtuhumu kamtazama vibaya? Wakasema naam, ni Amir ibn Rabi'a. Huyu bwana kapita hapa kampiga jicho na hisi sio salama, au tunahisi sio salama. Bwana Mtume akasema muiteni Amir. Akaitwa radhiallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume akawa mkali kwamba kwa nini mmoja wenu anataka kumwangamiza mwenzake? Ulipoona ana jambo fulani zuri, mbona hukumuombea baraka kwa kusema barakallahu fihi au barakallahu fik? Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho kwamba unapoona neema kwa mwenzako, ili umlinde na kijicho, unatakiwa umuombee kheri, umuombee baraka. Masha Allah, barakallahu fik. Kwa hiyo umependeza bana, Allah ibarik. Au umetokelezea, barakallahu fik. Usimwage tu sifa kavukavu, huenda hizo sifa zikamgharimu ndugu yako katika imani. Ndio maana mara nyingine tunakuja kuunganisha haya maneno na ile dua ambayo tunamuombea bwana harusi. Bwana harusi huwa tunamwambiaje? Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakum ala khair. Tunarudia baraka mara mbili, eh? Huenda katika hikma ni kuzuia kijicho ambacho anaweza kusibiwa nacho bwana harusi. Maana bwana harusi ile siku anakuwa katika neema, muonekano wake ni mzuri, anapendeza inawezekana kuliko watu wote, lakini pia ameingia kwenye jambo zuri. Kuna watu inawezekana haiwaumi, lakini ile kuona tu dogo leo kachukua jiko, mimi nakwama wapi, huenda bwana harusi ikamuathiri. Kwa hiyo unamwombea dua, barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakum ala khair, ili akaendelee salama na maisha yake. Na hii inakuwa ni dawa ya kuzuia kijicho ama husda, hivi viwili visimfikie bwana harusi. Kwa hiyo neema inapokuwa kwa mwenzako unamwombea baraka, na neema inapokuwa kwako wewe mwenyewe pia kuna maneno tumefundishwa, falaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Ashabul jannataini ambao habari zao zimetajwa katika suratul Kahf. Huyu mmoja aliziangalia mali zake kwa mavuno na kibri, kwamba hizi nazo haziwezi kuniondoka, na hata nikizikosa duniani, kama unasema kuna akhira nitakwenda kuzipata. Lakini mwisho wa siku zilisambaratika. Huyu mwema akawa anampa nasaha mwenzake, falaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Kwa hiyo faida tunayoipata hapa kwamba mtu anapokuwa na neema yeye mwenyewe anatakiwa aseme haya maneno masha Allah, na si vibaya akiongeza la quwwata illa billah. Taban si kila wakati, lakini ni ule wakati ambao unahisi jambo fulani kwako ni neema. Sawa sawa. Mfano, umejenga kajumba kako mashallah, kimemalizika, kanapendeza, unakwenda kukatembelea, au ndio siku ya kwanza umehamia, da, naangalia unajipongeza, si mchezo. Mashaallah, malizia na mashaallah la quwwata illa billah. Au umemuona hata mwanao amevaa nguo fulani imemualia, wenyewe wanasema Waswahili, imemualia, imemtoa.
Mwanangu umependeza mashaallah. Au hata mke wako, mke wangu umependeza mashaallah. Yaani umependeza, usiiache hivi hivi, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakuhusu. Kwa hiyo panapokuwa na neema fulani kuanzia kwako na wale wanaokuhusu katika familia yako, si vibaya kuitaja hiyo neema, lakini sindikiza na masha Allah kwa ajili ya kuzuia athari ambazo zinaweza zikakurudia wewe mwenyewe kwa namna isiyokuwa nzuri. Inaelezwa kwamba Imamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala alikuwa anapoingia nyumbani kwake ukumbini pale, anaona pamepangika vizuri, viti vinapendeza, anasema masha Allah la quwwata illa billah. Wanaeleza baadhi ulama kwamba Qarun aliangamizwa, Allah alimdidimiza, ardhi ikameza. Lakini wanaeleza siri ya kuangamizwa pamoja na yote alijitakia mwenyewe. Baada ya kuona Allah subhanahu wa ta'ala akamneemesha, akajipiga kijicho mwenyewe, wanasema akajipiga kijicho mwenyewe, kaziangalia zile neema alizopewa akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa kusema masha Allah, bali alichosema innama utituhu ala ilmin indi. Kwa hiyo anasema inawezekana mtu akajidhuru yeye mwenyewe kwa kijicho chake. Kwa hiyo ili kuzuia, angalau kwa kile ulichonacho, masha Allah la quwwata illa billah, kilicho kwa mwenzako barakallahu fika, na mfano wa maneno hayo. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa hapa tumeona kwamba husda ni kitu kibaya, lakini kwa upande mwingine ipo husda ambayo imeruhusiwa katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la hasada illa fi ithnatain, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, inafaa kumhusudu mtu ambaye Allah kampa ilmu na anaitumia hiyo ilmu vilivyo, inafaa kumhusudu. Jambo la pili ni mtu ambaye Allah kampa mali na masha Allah anaitumia mali yake katika njia za kheri, inafaa kumhusudu mtu huyu. Lakini nini maana ya husda katika haya mawili? Husda maana yake wanasema wanachuoni alghibta. Hii husda iliyoruhusiwa inaitwa husda, lakini muradi wake ni ghibta. Ghibta maana yake ni kuona mtu ana neema na anaitumia vizuri, ukatamani na wewe upate neema mfano wa neema yake bila yeye kuondokewa. Hii inaitwa ghibta. Kwa hiyo kama imeitwa husda, imeitwa husda kwa maana hiyo nzuri, si husda kwa maana mbaya tuliyotangulia kuielezea. Na husda kwa maana nzuri hata Waswahili wanaitumia kwamba fulani mashallah anamhusudu au ana kitu cha kuhusudiwa, kwa maana ana kitu kizuri kiasi ya kwamba watu wanaweza kutamani wawe na kitu mfano wa hicho. Ukiangalia husda hii yenye maana mbaya, huoni zaidi ya roho mbaya alionayo hasidi. Na hakika katika makosa ambayo yanaonyesha upinzani na mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala ni hii dhambi ya husda. Sababu kinachomuuma hasidi ni nini? Ni ule mpango na kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah amepanga fulani ampe hiki, wewe akunyime. Sasa kama ya kuuma fulani kuwa na kitu fulani, ina maana kinachokuumiza ni qadar, ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini habari mbaya kwa hasidi, kasirika utakavyokasirika, hasira zako hazipunguzi wala hazizidishi. Kama Allah kampangia fulani kuwa na neema, kasirika, nenda kwa waganga, sema, neema hiyo itakuwepo mpaka pale Allah atakapotaka iondoke. Kwa hiyo kikubwa hasidi alichotangaza ni kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala katika mipango yake, lakini chuki zake, maneno yake mabaya hayaharibu chochote katika neema alizopewa huyo anayemhusudu. Ndio maana alisema msemaji, ala qul liman bata li hasidan atadri ala man asa'ta al-adab asa'ta ala Allah fi fi'lihi li'annaka lam tarda li ma wahab. Ala qul liman bata li hasidan, mwambie yule aliyelala akiwa ananihusudu, anakosa usingizi kwa ajili yangu. Yani almahsudu yanam walhasid la yanam, anayehusudiwa analala usingizi mwanana, lakini hasidi anakosa usingizi, anafikiria nitamuharibia vipi yule bwana, namkosesha vipi. Sasa mwambie huyu ambaye anakosa usingizi kwa husda, atadri ala man asata aladab, unajua kwa husda hii umemkosea adabu nani? Asata ala Allah fi fi'lihi, umemkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala katika ufanyaji wake. Liannaka lam tarda li ma wahab, kwa sababu husda yako inaashiria kwamba hujaridhia kile nilichopewa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo husda ni jambo baya. Muislamu unapohisi unamuhusudu mwenzako, basi hebu fanya kila namna ujitoe katika hizo hisia, usiingie ukaona sawa tu, huyu hakuwa na haki ya kupata hiki, huyu hakuwa na haki ya kupata neema fulani. Hapana, huo ni mpango na ni majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tahasadu, msihusudiane. Kwa hiyo ili uonekane kwamba huna husda, na ni pamoja kumwombea khairi na baraka huyo mwenzako ambaye amejaaliwa neema fulani na Allah subhanahu wa ta'ala, na kutozungumza maneno ambayo yanaashiria kutokuridhika au kufanya vitendo ambavyo vinaashiria kwamba unafanya jitihada za makusudi mwenye neema aondokewe na neema alionayo. Unao mlango mmoja tu, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie khairi kama alivyomjalia fulani, na khairi hiyo iwe na khairi na wewe. La tahasadu, jambo la kwanza Bwana Mtume anasema msihusudiane, marufuku. Jambo la pili, wala tanajashu, annahyu anin najash. Wala tanajashu, wala msipaziane bei. Annajash kisheria hii ni aina fulani ya muamala ambao ni muamala usiofaa. Lakini nini maana ya annajash? An yazida fi thamani sil'a yunada alaiha fi suqi wa nahwihi wala raghbata lahu fi shiraiha bal yaqsid an yadhurra ghayrahu. 900 itapendeza. Nafikiri ndio mfano mzuri ambao tunaweza kuelewana. Hii inaitwa najash. Kwenye zile bidhaa zinazouzwa kwa mnada mara nyingi ndio hii picha inaweza ikatokea. Kila mtu anatangaza dau lake, jamani, inauzwa simu, tajeni bei wenyewe, kwanza 50, mwingine 60, mwingine 120, mwingine 30, sijui 200. Sasa an-najash anatokea mtu hana nia ya kununua, lakini anataja dau la juu kwa sababu anajua kuna watu wanataka, na ili wachukue ni lazima wawe juu yangu mimi. Kwa hiyo mtu kafika 200,000, anakuja mwingine 500,000, na huyu anasema 500,000 wala hana mpango wa kununua. Lengo lake ni nini? Apatikane yule ambaye kweli alikuwa na nia angalau aseme 550,000 ili awe kamuumiza. Hii inaweza kutokea kwa maafikiano na mwenye mali, Kwa mimi nauza hiki kitu thamani yake ni 300,000, Lakini wewe jifanye una zaidi ya hapo hata 400,000, ili wao wale wanaotaka kununua automatic watakwenda zaidi ya 400,000, itakuwa tayari tumepata faida, lakini ni faida ambayo inakwenda kumuumiza huyu mnunuaji. Na mara nyingine inawezekana ikawa inapandishwa hata bila maafikiano na mwenye mali, iwe itakavyokuwa. Kama kuna maafikiano wa kabla, mnunuaji anayepandisha dau na mwenye mali wote wanaingia katika makosa, na kama hakuna maafikiano ya kabla, huyu aliyepandisha ili awadhuru wanunuaji, yeye atakuwa anaingia katika makosa. Kwenye baadhi ya miji jioni ile ifika jioni kunakuwa na zahma katika daladala, usafiri unakuwa hautoshi. Wengine wanatumia ile fursa kwa ajili ya kupandisha bei. Na inawezekana ikawa ni mpiga debe tu, gari imekuja pale, haya Morombo 500, na Morombo huwa ni 400. Yeye hapandi kwenye hiyo gari akalipa hiyo 500, Yeye anapiga debe tu, Morombo 500, na kweli watu wanahitajia usafiri, wanapanda watalipa hiyo 500. Na mtu akigoma kulipa 500 inawezekana ikawa tabu, ataambiwa si ulisikia tangazo kule chini kwamba ni 500, kwa hiyo wewe fanya namna ulipe hii 500. Hii inawezekana ikawa na sura ya an-najash. Maana kama mpiga debe kama naye anapanda hilo gari na analipa nauli, sidhani kama atapiga debe ya 500, lakini anainua bei ili wengine wadhuriki ambao wana haja ya kupata hiyo huduma au kununua hiyo bidhaa, na yeye mwenyewe wala hana mpango huo. Kwa hiyo aina hii ya biashara, kwa kuwa ni biashara ambayo inatengeneza roho mbaya na chuki, huyu katupandishia bei na yeye mwenyewe si mnunuzi, imekatazwa aina hii ya biashara na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni tafsiri ya karibu kufasiri aina hii ya biashara, lakini kwa maana pana zaidi.
Kwa maana pana zaidi, bai'u najash inaingia kila aina ya biashara ambayo ndani yake ina hadaa, ndani yake kuna ujanja ujanja fulani, ndani yake kuna kuumiza upande fulani, hasa upande wa mnunuaji. Kwa maana pana hiyo inaweza ikaingia bai'u an-najash. Hivyo basi kwenye katazo la aina hii ya biashara inaingia miamala yote ambayo ndani yake kuna ghish, yani udanganyifu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man ghashana falaysa minna, yoyote ambaye hatafanya biashara ya udanganyifu, hii biashara anayoifanya haipo katika mafundisho yetu, na yeye amekwenda kinyume na mafundisho yetu. Na katika sehemu ambazo Bwana Mtume aliitumia hii hadithi man ghashana falaysa minna ni pale ambapo siku moja aliwahi kuingia sokoni akakuta mtu ameweka bidhaa, asli ya zile bidhaa zinatakiwa ziuzwe zikiwa kavu na inakuwa kama vile katika fungu. Kwa hiyo amekuta fungu limewekwa pale, kituta cha hiyo bidhaa ya juu hii inaonekana kavu. Bwana Mtume akatia mkono, kutia mkono ile bidhaa ya ndani ikawa ina maji maji, sio kavu, haijakauka. Akamuuliza yule mfanya biashara, kwa nini unafanya hivi? Au kwa nini hii bidhaa iko hivi? Akasema, ya Rasulullah, asabathu samaa, imenyeshewa kidogo. Akamwambia, sawa, imenyeshewa. Sasa kwa nini hujaiweka juu ili mnunuaji aione, ajue kwamba ananunua kitu ambacho kina aibu 1 2 3 4 5, umeificha. Maana yake ni kwamba anayekuja kununua akiangalia nje anaona bidhaa masha Allah, dhana yake ni kwamba bidhaa yote ni nzuri mpaka ile ya ndani. Kwa hiyo ananunua kwa dhana hiyo, kumbe uhalisia ni tofauti na hivyo. Hii inaitwa ghish, inaingia pia katika aina ya bai'u an-najash aliyoikataza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa aktharu muamalati an-nas fi hadha zaman ala hadha an-naw', ni miamala michache mno iliyosalimika na udanganyifu wa aina hii, bali imekuwa kanuni ya kibiashara zama hizi kwamba bila ya hila inawezekana usipate faida, usitoboe. Hizi ni fikra za kishaitani. Biashara ili iwe na tija inahitajia kubarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ili Allah akubariki katika biashara yako ni uende mwenendo sahihi, upite na pito sahihi. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Anayenunua na anayeuza wako kwenye khiari madamu bado wanapatana bei. Ikiwa atasema kweli na kubainisha aibu zilizopo kwenye bidhaa, muuzaji kama atasema kweli na kubainisha aibu zilizopo kwenye bidhaa, burika lahuma fi bai'ihima, Allah atawabariki katika huo muamala. Nini maana ya baraka? Allah atawazidishia khairi. Inawezekana hata kwa faida ndogo itakayopatikana Allah ataibariki, itaweza kukua haraka na mtu anaweza akafanya mambo ya maana hata kwa hiyo faida ndogo. Lakini kama watadanganya na kuficha aibu zilizomo, basi Allah anawaondolea baraka. Leo mfanyabiashara ambaye anataja aibu ya bidhaa yake, kama yupo atakuwa yani ni kituko katika jamii. Lakini ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa bwana nakuuzia hiki kitabu, lakini kuna ukurasa mmoja wa mwisho haupo. Madamu unajua hiyo aibu, Kama hujui ni kesi nyingine, lakini wewe muuzaji unajua kuna aibu fulani, ni vyema na ndiyo maelekezo ya sheria umbainishie muuzaji kwamba hii bidhaa nakuuzia, lakini ina tatizo 1 2 3. Akiridhia he wallah, hakuridhia basi itabaki. Na watu siku zote wanampenda mfanyabiashara mkweli. Na mtu anapochukua kitu akaelezwa kwamba bwana nakuuzia hiki kitu lakini kina tatizo 1 2 3 4 5, anakwenda akiwa na amani. Hata hilo tatizo likitokea wala hana mashaka na huyu aliyemuuzia. Lakini unamuuzia mtu bidhaa, unamsifia sifa zote kwamba hiki bana si mchezo, hiki ndio chenyewe, hiki hivi na hivi na hivi na vile. Siku ya pili anakuta hali tofauti. Au anakwenda kuifungua bidhaa ilikuwa kwenye boksi, anaona madudu. Kwa hiyo lawama ya kwanza itakuja kwa muuzaji kwamba yule alikuwa anajua lakini kanidanganya makusudi. Huyu mteja ushampoteza.
Na wengine ambao labda ingewezekana wapitie kwake pia wanepotea. Lakini kama utauza bidhaa na utakuwa mkweli, wawili watatu utakaowauzia watakwenda kukutangazia kwamba fulani mashallah, ukinunua kwake anakueleza kila kitu. Kama ni nzuri nzuri kweli, eh? Kama mbaya mbaya kweli, ununue kwa khiari yako. Lakini sijui kama wafanya biashara hili tunaliweza. Mara nyingi hata vibaya tunavipa sifa nzuri, na mara nyingine tunatumia viapo. Amelaaniwa mtu ambaye hauzi isipokuwa kwa kiapo, hanunui isipokuwa kwa kiapo. Na viapo vingi kwenye biashara vinakuwa vya uongo, kwamba wallahi kwa bei unayonipa hata ya kuuzia hata ya kununulia sio hiyo, inanikata sana. Wallahi bidhaa si mchezo. Wallahi ukitumia hiki utakuja kuniambia mwenyewe. Wallahi wallahi za nini? Uza tu, inauzika sawa, haiuziki sawa. Yani wewe huuzi isipokuwa kwa kumtaja Allah kwenye biashara yako, alafu tena kwa uongo, kwa kiapo ambacho kinaitwa al-yaminul ghamus, kiapo ambacho kinamtumbukiza muapaji katika moto wa jahannam, iyadhan billah. Kwa hiyo maana ya haya maneno wala tanajashu, watu wanatakiwa kuwa wakweli katika biashara zao wanazozifanya kwa maana ya ujumla, ijapokuwa picha halisi ya an-najash ni hii tuliyoeleza, mtu kupandisha bei wakati hana nia ya kununua, lakini picha ya ujumla ni kila aina ya biashara ambayo ndani yake ina hadaa, ina hila, ina ujanja, haina ukweli. Biashara hiyo inakatazwa katika sheria ya Kiislamu. Qala wala tabaghadu, jambo la tatu Bwana Mtume akasema msichukiane. Wala tabaghadu, wala msichukiane. Na maana ya kuchukiana ni kufanya mambo ambayo yataibua chuki kati ya wawili, kwa sababu zikipatikana sababu za kuchukiana watu watachukiana. Kwa hiyo katazo la kuto kuchukiana maana yake ni katazo la kuyafanya yote ambayo yanapelekea watu kuchukiana. Tusichukiane kwa sababu sisi ni ndugu, tumeamrishwa tupendane, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo huu udugu, ili uwe udugu ni tuepuke yale yote ambayo yanapelekea ndugu kumchukia ndugu yake. Walladhi nafsi biyadi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu, hamuingii peponi mpaka muamini, na imani zenu hazitakamilika mpaka mtakapopendana. Kwa hiyo kupendana ni matlabun shar'i, ni jambo ambalo linatakiwa kisheria. Kama linatakiwa kisheria, ina maana chochote ambacho kinakwenda kuondoa huu upendo hakitakiwi na sheria. Ndiyo maana ya hili katazo, wala tabaghadhu, wala msifanye mambo ambayo yatapelekea chuki baina yenu, upendo unaotakiwa ukatoweka. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ameyakataza baadhi ya mambo na ametaja hikma ya kuyakataza hayo mambo kwa kuwa yanapelekea chuki baina yetu. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Pombe na kamari ni sababu ya kuchukiana. Kivipi? Man sakira hadha wa man hadha qadhaf. Anaelewa, baada ya kunywa anatokwa tu na maneno, na ina maana kama anatokwa tu na maneno, hapimi la sawa ni lipi, lisilokuwa la sawa ni lipi, anaweza kumtukana mtu, ikawa ni sababu ya kuchukiana baina yao. Lakini ukija kwenye kamari vile vile, sababu ya kuchukiana kwenye kamari iko wazi, maana kuna kulana pesa kirahisi. Ndio maana kamari Kiarabu inaitwa almaisir, kwa sababu kuna kuipata haki ya mwingine bilyusri, kwa wepesi, ima utakula au utaliwa, na hakuna ambaye yuko radhi aliwe. Watu wanataka kula vya wenzao, lakini hawako tayari vyao kuliwa, na mtu akiliwa chake anaanza kukasirika hapo. Ndio maana kwenye vilinge vya kamari kunakuwa kuna ulinzi pia. Mtu kaja na hela yake alafu anaondoka mtupu, sio rahisi kukubali. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya kutengeneza uadui baina ya wacheza kamari.
Nyoyo za Waislamu zinatakiwa ziwe kitu kimoja. Kwa hiyo chochote ambacho kinakwenda kuwatenganisha na kuweka chuki baina yao, sheria imekikataza. Na hakika umoja ni neema, kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma alafta baina qulubihim walakinna Allaha alafa bainahum. Kwa hiyo umoja huu unatakiwa ulindwe. Chochote ambacho itakuwa ni sababu ya kuchukiana kinatakiwa kiepukwe. Ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala tabaghadu, wala msichukiane, msifanye mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya kuchukiana. Na mifano ni mingi, lakini katika mifano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza kutishana. Ametukataza kutishana. Kuna ule utani ambao unaweza ukauita kwa lugha nyingine utani wa kijinga. Utani wa kijinga. Na mara nyingi utani huu unapelekea watu wanachukiana. Wewe ulikuwa unamfanyia jambo mwenzako ukihisi kwamba unamtania, lakini anavyolipokea ni tofauti. Kwa nini? Sababu unaweza ukakuta si jambo la kutaniana hivyo. Qala alayhi salatu wassalam, la yahillu limuslimin an yurawwi'a akhahu muslim, si halali kwa muislam kumtisha nduguye muislamu. Na katika matisho mabaya ambayo watu wanatishiana wakiona kwamba ni utani, watu wanaweza wakatishiana silaha. Watu wanaweza wakatishiana silaha. Ndio maana Bwana Mtume kalikataza hili, anasema panapokuwa na utani wa silaha, basi sheitani yuko hapo. Unaweza kumlenga mwenzako useme unamtania, unataka kumstua tu, lakini ule utani ukawa kweli, baadaye madhara yakawa makubwa. Na katika utani ambao ni hatari ni watu kutishiana na barabarani. Mtu anakuja na baskeli anakulenga yani, ili akupigie breki miguuni, au mwingine anakuja na pikipiki, mwingine anakuja na gari. Na inawezekana mnavyo visa watu walijaribu vitu kama hivi, breki zikafeli, mwisho wa siku watu wakavaana, madhara yakawa makubwa. Lakini iwe itakavyokuwa, Muislamu hatakiwi kufanya kitu ambacho kitakwenda kumkera Muislamu mwenzake. Naam, utani unafaa, lakini uwe ni utani wa haki kama alivyokuwa anatania Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa anafanya utani na aliwahi kuambiwa, ya Rasulullah innak tamzah, akasema naam, wala aqulu illa sidqa, kweli mimi nafanya mzaha, lakini ninachozungumza ni cha kweli, kwa sababu mizaha hii mingine ya ajabu ajabu inapelekea watu kuchukiana. Na Bwana Mtume anasema wala tabaghadu, wala msichukiane. Jambo la nne akasema wala tadabaru, wala msipeane migongo. Atadabur bimaana taqatu, msikatane. Nini maana ya kukatana? Waislamu hawasalimiani, hawasemeshani, kila mmoja akikutana na mwenzake kanuna. Sababu nini haijulikani. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Si halali muislam kumuhama muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Wanakutana hawapeani salamu, na mbora kati ya hawa wawili ni yule ambaye ataanza kumsalimia mwenzake. Watu wanaweza kukatana kwa sababu ambazo wala si sababu za kisheria. Mtu kanuna hataki kumsalimia mwenzake mwezi mwezi, mwaka mwaka, kulikoni? Haijulikani sababu nini. Kufanya hivi ni haramu, na hii ndiyo maana ya at-tadabur aliyoikataza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala tadabaru. Sababu at-tadabur inatokana na neno ad-dubur ambayo ina maana ya mgongo, wala msipeane migongo, kwa ile maana kwamba waliokosana wanapokabiliana kila mmoja hata kumwangalia mwenzake, na inawezekana kama huyu anakuja na huyu anakuja, mwingine akabadilisha akageuza, akawa anarudi kule kule alikotoka, akampa mwenzake mgongo. Lakini maana ni kule kukatana au kukata mawasiliano baina ya wawili kwa sababu ambayo si sababu kisheria. Taban at-tadabur inaweza kutokea Pale panapokuwa na muktadha wa kisheria, kama ambavyo iliwahi kutokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wale maswahaba watatu ambao hawakuhudhuria katika vita vya Tabuk na hawakuwa na sababu ya kisheria. Ulipita muqataa, atadaburi ilipita pale takriban siku 50. Wale masahaba walikuwa wakiwasalimia wenzao hawaitikii salamu, hata wakimsalimia Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume haitikii salamu. Siku 50 walikuwa wanatiwa adabu kisheria. Kwa hiyo wanasema panapokuwa na maslahi ya kidini ikaonekana ili mtu ashike adabu ni kumsusia, huyu anatakiwa asusiwe hata zaidi ya siku tatu, madamu kumsusia tunahisi kutamnyoosha, kutamweka sawa. Lakini inawezekana mtu akawa ni mkosevu, lakini tukahisi kwamba huyu kwa kumsusia atazidi kupotea, huyu kumsusia hakuna maslahi. Tunaelewana? Kana kumsusia mtu wa shari huenda ikawa kwake ni kemeo, inaruhusiwa kumsusia hata zaidi ya hizo siku tatu. Lakini kususiana kusikokuwa na sababu, kama itatokea kibinadamu, basi kabla ya siku tatu kumalizika, watu wakae wasuluhishane ili mambo yaweze kwenda sawa. Sisi ni Waislamu, tunahitajiana. Sawa sawa. Inawezekana ukasibiwa na jambo alafu aliye mbele yako ambaye anatakiwa akusaidie ni huyu ambaye alikuwa hamsemeshani. Sasa sijui utaomba msaada au utaendelea kususa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kitu kimoja, upendo na mahaba ya shamiri baina yetu. Wala tadabaru, wala msikatane, wala msipeane migongo, wala msihamane. Jambo la nne alilolikataza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, wala wasiuze baadhi yenu juu ya uuzaji wa wengine. Hii sura yake inakaje? Kuna hatua mbili. Kuna hatua ambayo bado watu wanazungumza biashara na kuna hatua ambayo tayari biashara imeshafanyika. Kwa mfano, ili tuelewane kwenye hili katazo, mtu yuko kwangu, kuna kitu anataka kununua, labda tujalie hii simu, nahitaji sana maana ndio iko mbele na ni bidhaa pia. Mtu anakuja kwangu, nauza simu, anataka kununua simu. Simu hii bei yake ni 50,000, ni bei halali kabisa. Kwa mimi napatana na mteja wangu, ibana, hii simu nitakuuzia 50,000. Naye anataja uwezo wake kwamba 50 itakuwa umeniumiza sana, fanya hata 40, 40 haiwezekani, na kupunguzia angalau 2000, fanya 48. Siku hizi vibanda vya simu au maduka ya simu unakuta wengine wamekaa foleni hivi. Kwa hiyo wewe uko hapo kando unasikia mimi nauza, unataka kunipokonya huyu mteja, wewe achana naye, mimi nitakupa kama hiyo kwa 25,000 tu, kwa ubora huo huo na bei ninamuuzia, sio kwamba nampiga, ni bei halali kabisa, lakini ili mradi tu nipokonyee mteja, hata kama utapata hasara. Kufanya hivyo ni haramu. Kufanya hivyo ni haramu, madamu bei ninayompa ni bei halali. Wacha tubageni, tumekosana, anataka kuondoka, mwite aje kwako, lakini bado naye unataka kuninyang'anya na wala sijafanya kosa lolote, hadha haram. Sababu kitakachotokea nini? Hii atabaghudhu itaibuka hapa, tutaanza kuchukiana kwamba fulani kanipokonya tonge mdomoni. Au picha ya pili, tayari biashara imeshafanyika, lakini huenda tuko katika kipindi cha uangalizi, sababu mara nyingine kunakuwa na khiaru sharti katika biashara. Nenda nayo hii siku tatu, kama unaona inakufaa utakuja kulipa au utakuja kumalizia, kama haikufai nirudishie mali yangu. Hii inaitwa khiaru sharti. Kwa hiyo inawezekana mtu ameshachukua bidhaa, wewe ulimuona kabisa, baadaye unamfuata pembeni kwamba kakuzia shilingi ngapi? 300,000. Hapana, 300,000 utakuwa umepigwa, na wala hajapigwa. Wewe mrudishie, mimi nitakupa kama hii kwa 150,000. Si wako watu wasampuliwa kuharibu biashara zao. Kwa hiyo Muislamu kufanya hivi ni haramu. Madam riski imeenda kwa mwenzako na kafanya biashara kwa namna halali, khalas, na wewe subiri namna yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'dhin, wala wasiuze baadhi yenu juu ya uuzaji wa wengine. Qala al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema al-Imam an-Nawawi, wa hadha as-sani'u fi halati al-bay' wash-shira' Na kufanya hivi, yani mtu kuvamia uuzaji wa mwingine katika kuuza au kununua, anayefanya hivyo anapata madhambi na kufanya hivyo kumekatazwa. Kwa hiyo wanachuoni wameafikiana kwamba kuvamia biashara ya mwingine ni kitu ambacho hakifai. Na taban hikma iko wazi kama dhakarna, hikma ni kuzuia kule kuchukiana ambako kunaweza kutokea lau mtu atakwenda kuiharibu biashara ya mwingine katika namna hiyo. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, wala wasiuze baadhi yenu juu ya uuzaji wa mwingine. Mwenzako anafanya biashara ya halali, mwache amalizane na mteja wake, kama ataelewana hewallah, kama hawataelewana wewe unayo fursa baada ya hapo akiachana kuonyesha bidhaa yako kwa huyo mteja kwamba na mimi ninayo hii, kana mmeshindwana huko, mimi naweza nikakuuzia kwa namna moja mbili tatu. Hapo utakuwa hujafanya makosa. Lakini kunyang'anyana mteja ni jambo ambalo limekatazwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu mnaopendana. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ambao mnapendana. Hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ya'muru binashri at-ta'akhi baina almuslimin, anatuamrisha huu udugu wa imani tulionao tuueneze, tuusambaze. Wakunu ibadallahi ikhwana maanahu iktasibu ma tasiruna bihi ikhwanan min tarki at-tahasudi wat-tanajushi wat-tadaburi wat-tabaghudi wa bai'i ba'dikum ala bai'i ba'd. Bimaana yafanyeni yale ambayo yataustawisha udugu wenu, ikiwa ni pamoja na kuacha kuhusudiana, kupandishiana bei, kuchukiana, kukatana na kuuziana juu ya uuzaji wa wengine. Wataamalu fima bainakum muamalata alikhwa, na amilianeni baina yenu kana vile wanavyoamiliana ndugu. Ndugu siku zote wanapendeana kheri, na kila mmoja anapenda ndugu yake asibiwe na kheri. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu. Bimaana yafanyeni yale ambayo yatakwenda kustawisha udugu wenu, lakini yale ambayo yatakwenda kuharibu huo udugu, yakiwemo haya yaliyotajwa, hayo yaacheni, kwani hayana maslahi na nyinyi. Udugu huu, udugu wa kiimani, kama tunavyoona hapo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuelekeza tuustawishe. Ametuamrisha mambo mingi ambayo yanakwenda kustawisha huo udugu, kama ambavyo ametukataza mambo mingi ambayo yanakwenda kuharibu huo udugu. Katika yale yenye kuharibu ni haya aliyoyataja kwenye hii hadithi, at-tahasud wat-tabaghud wat-tadabur na mengine yaliyotajwa. Lakini katika yale ambayo tukiyafanya yatakwenda kustawisha huu udugu ni pamoja na kupeana zawadi. Tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Lakini katika yale ambayo yanakwenda kustawisha upendo wa huu udugu ni pamoja na kuieneza salamu baina yetu, na tusisalimiane kwa kujuana kwa majina kwamba huyu ni fulani namsalimia. Hapana, madamu ni ndugu yako katika iman, hata kama humjui jina, humjui ni wa wapi, ana asili gani, inatosha imani yake kwako kuwa ni kitambulisho. Qala alayhi salatu wassalam, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salama bainakum. Je, nisiwajulishe jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Ienezeni salamu baina yenu. Ala wa inna min alamati saa an yakuna salamu bil ma'rifa. Na katika alama za kiyama kama alivyoeleza alayhi salatu wassalam ni watu kusalimiana kwa kujuana. Hapana, naam, tusalimiane kwa kujuana, dhimana tunapojuana kwamba sisi ni ndugu katika iman, lakini mpaka usubiri kwamba huyu namjua ni fulani, jirani yangu, tunaishi karibu, huyu ni Muislamu lakini simtambui wala jina, simsalimii, kufanya hivyo ni kosa. Madamu huyu ni ndugu yako katika iman, sawaan unamjua jina lake, makazi yake, kabila yake, ukoo wake, familia yake, au huyajui hayo, madamu ni ndugu yako katika iman, unatakiwa umsalimie, kwani salamu ni katika mambo ambayo yanatengeneza na kustawisha huu udugu. Yani unaonaje uko sehemu ugenini kabisa, Huna unayemjua. Alafu akaja mtu akakusalimia, asalamu alaikum wa rahmatullah. Unahisi kwanza umepata ndugu na umepata mtu ambaye kama una changamoto unaweza kumweleza, angalau kama umepotea umuulize akuelekeze huko unakoenda. Jamani, tunapoenda ugenini, nafikiri kila mmoja hili linamtokea. Ni mtu gani ambaye unahisi ni salama kumuuliza kama ramani kidogo inakuchanganya? Unaangalia yule ambaye mnafanana, eh? Kwamba huyu kidogo anaonekana nembo ya dini, huyu hawezi kunipiga. Eh bana, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nina shida moja mbili tatu, unaweza ukanisaidia? Hata kusaidia tena kwa roho kunjufu. Hata anayetoa msaada anahisi kwamba huu msaada na upeleka mahala sahihi. Kwa hiyo unakuwa na amani unapomuona ndugu yako katika iman, unahisi hapa ni pahala sahihi pa kupeleka matatizo yangu, nitapata utatuzi. Lakini kwa upande wa pili, kama walivyowahi kusema wasemaji, kama kuna kitu chochote ukikifanya kitakuwa ni nembo ya dini yako, kifanye. Kama kuna vazi lolote ukilivaa litakuwa ni nembo ya dini yako, livae. Sawa sawa. Sisi tunatambuana kwa vitu hivyo jamani. Kuna nembo, kuna shaair. Tuzitumie hizo shaair. Angalau mtu akikuona ajue kwamba huyu ni ndugu yangu katika imani. Zipo alama nyingi, alisi kadhalika, ikiwemo haya mavazi ya kanzu. Ni mfano mmoja kati ya mifano mingi. Lakini kuna watu leo wanafanya maksudi, anapoteza kila ambacho ni alama kwamba yeye ni Muislamu. Kila ambacho ni alama kwamba yeye ni Muislamu hataki kuwa karibu nacho. Utatupa tabu kama ambavyo wewe mwenyewe pia unaweza kujipa tabu. Hakika katika dini zinazoheshimika ni pamoja na dini ya Uislamu. Kuna watu hupata heshima kwa vazi tu la kanzu, eh? Bahati yako kama sio hii kanzu ungejiona cha mtema kuni. Jamani, si nyinyi pia mwaitwa maustazi huko na matrafiki? Wakati inawezekana hata suratul Fatiha unaisoma kwa tabu, lakini umepiga tu kanzu yako na kikofia kimenyoka, au ustazi, na wewe unakoka, hey, wewe ustazi wapi bana? Lakini hii kanzu imekupa heshima. Kwa hiyo hata muamala utakaopata pale ni muamala wa heshima fulani. Inawezekana mtu alikuja na hasira zake, lakini ameona ustazi, na kuna wengine wanahisi wakishaona tu ustazi, hao ndio watu wa kupiga albadili, ndio watu wa kitu gani. Kwa hiyo kidogo anaingiza upepo, lakini kwako unafasiri kuwa ni heshima. Kwa nini? Kwa kanzu yako tu uliovaa. Wal amthila fi dhalika kathira. Kuna bwana mmoja sijui alikosea wapi, usiku anakwenda klabu amevaa kanzu, anaenda klabu amevaa kanzu. Kufika getini alizuiliwa kweli. Jamani, vipi, mbona ni muuni wa kawaida? Sema hapana, hamna muuni wa hivi. Marufuku watu kama nyinyi kuingia hapa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanajua tu, yani mtu anayevaa kanzu ni mstaarabu, mtu mwenye nidhamu yake, na wanaoingia klabu ni watu ambao hawana hivi vitu. Kwa hiyo wakamzuia kuingia, ikawa ni salama kwake, ijapokuwa kwa tafsiri yake haikuwa salama, maana yeye alitaka vitu vyake, lakini akanyimwa kuvipata hivyo vitu. Ndio maana baadhi ya nembo zinapokuwa zinatumika na mtu fulani katika maeneo ambayo si sahihi, kila mtu anashangaa. Kila mtu anashangaa kwamba huyu mbona ana kitu fulani alafu yuko hapa. Hapa mahala si pa watu hawa. Kwa hiyo kama una alama yoyote ambayo inaashiria dini yako na imani yako na unaweza kuitumia hiyo alama, itumie. Tunaelewana eh? Sababu lazima kuna sehemu itakusaidia hayyan au mayita, sawaan uko hai ama umekufa. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ambao mtahudumisha udugu wenu kwa kuyafanya yale ambayo yanadumisha huo udugu, ikiwa ni pamoja na kusalimiana na kuyaacha yale ambayo yanakwenda kuvuruga huo udugu. Kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akayataja yale ambayo kwa upande mwingine ni ya kuachwa ili udugu huo ustawi. Akasema almuslimu akhul muslimi, muislam ndugu yake ni muislamu. Na aina hii ya udugu ni udugu madhubuti sana, ni udugu wa kulindwa, ni udugu ambao una nguvu kuliko udugu mwingine wa nasaba. Kwa mfano, mtu na nduguye wa kuzaliwa tumbo moja, hawa ni ndugu, wana ukaribu, lakini unapoingia ukaribu wa dini, ukaribu huu una nguvu kuliko ukaribu wa nasaba.
Ndio maana ilitokea katika vita baadhi ya masahaba wakawaua wazazi wao, wengine wakawaua ndugu zao kwa ajili ya kuwatetea ndugu zao katika imani. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Kwa hiyo mtu yuko tayari amchukie mama yake, baba yake na ampende ambaye hana udugu naye na damu, lakini ana udugu naye katika nini? Katika dini. Wa hadha huwa al-ma'muru shar'an, na hiki ndicho kilichoamrishwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuslim akhul muslim, muislam ndugu yake ni muislam, na udugu huu ni udugu madhubuti. Siku ya kiyama ni yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi alakhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa haya, wacha Mungu ndio watakuwa ndugu. Wacha Mungu ndio watakaokuwa ndugu mpaka siku ya kiyama, watakuwa pamoja. Hawa ni ndugu katika hii dunia, wataendelea kuwa kitu kimoja mpaka siku ya kiyama, yaumul hisab wal jaza. Almuslim akhul muslim, muislam ndugu yake ni muislam mwenzake. Na katika yale ambayo yanaonyesha huu udugu ni kuacha haya yafuatayo: la yadhlimuhu, muislamu kwa kuwa muislamu mwenzake ni ndugu hamdhulumu. La yadhlimuhu, hamdhulumu. Taban dhulma ni kitu ambacho kimekatazwa na haifai kumdhulumu ndugu yako katika iman, kama ambavyo haifai kumdhulumu hata yule ambaye si ndugu yako katika iman. Dhulma ni haramu. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, katika hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, na hii hadithi tumeisoma fi hadha al-arba'in. Kwa hiyo muislam la yadhlimu akhahu almuslim, hamdhulumu ndugu yake muislamu kama ambavyo hamdhulumu mwingine. Qala wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi akamwambia kinyume na ukweli ulivyo, bali muislam anamwambia haki muislamu mwenzake. Taban tunatambua kwamba uongo ni haramu, lakini haya Bwana Mtume kayasema kuonyesha msisitizo kwamba muislam anajali kinachomuhusu muislamu mwenzake kiasi ya kwamba hayuko tayari kumpa taarifa za uongo. Wala yahqiruhu, wala hamdharau, wala muislamu hamdharau muislamu mwenzake mahma kanat darajatuhu, iwe heshima yake itakavyokuwa, awe chini yake atakavyokuwa, lakini madamu ni muislamu mwenzake, kuna sehemu wanakutana, hii inakuwa ni sababu ya kuto kumdharau ndugu yake katika dini au katika imani. Na taban dharau ni ishara ya kibri, kwa sababu katika yale ambayo yanaingia kwenye maana ya kibri ni pamoja na kuwadharau watu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kuna mambo tumewekewa katika Uislamu ambayo yanakwenda kustawisha huu umoja na kuonyesha kwamba Muislamu ni haramu kumdharau Muislamu mwenzake mahma kana. Kuna baadhi ya ibada tumewekwa sawa, hatuachani. Baadhi yetu wawe na heshima watakavyokuwa, lakini tunapoingia kwenye ibada tunakuwa sawa. Mathalan ibada ya swala, hakuna safu ya stafu hapa msikitini, eh? Kwamba safu hii wanakaa wenye hela, safu inayofuata wanakaa wa uchumi wakati, safu inayofuata wale wanyonge walala hoi. Hamna hicho kitu. Bal alhaqu liman sabaqa, aliyetangulia ndiye atakayesimama pale alipo. Mwenye nafasi ya pekee ni imamu tu, na imamu hachaguliwi kwa vigezo labda vya uwezo wa kifedha au mfano wake, bali anachaguliwa kwa uwezo wa kisheria. Ahaqu nnas bil imama man huwa? Aywa, aqra'uhum likitabillah. Qala alayhi salatu wassalam, ya ummu nnasa aqra'uhum likitabillah. Awe mnyonge atakavyokuwa, wa in kana afqara nnas, hata kama ni fakiri kupitiliza, nguo zake hazimstiri stara iliyokamilika, lakini madamu ni aqra'uhum likitabillah huwa alladhi ya ummu nnas, ndiye atakayepita kuwaswalisha hata wenye senti, eh? Hawezi akatokea mtu kwamba mimi tajiri na hela zangu naswalishwaje na mtu fakiri namna hii? Naam, atakuswalisha Madamu wewe huna kile ambacho yeye anacho. Yuko sahaba mmoja alikuwa bwana mdogo, anaitwa nani? Amr ibn Salama kama sijakosea jina lake. Alitoka katika msafara fulani uliokwenda kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume wale wageni akawafundisha baadhi ya mambo ya dini, maana walikuwa na muda mfupi, lakini akawaambia unapofika muda wa swala awaswalishe yule ambaye ni mjuzi zaidi wa Qur'ani miongoni mwenu. Dogo anasema na hakuwa aliyehifadhi zaidi miongoni mwetu zaidi ya mimi. Kwa hiyo nikapata hiyo nafasi. Wazee wale unapofika muda wa swala wataadhini watakimu, lakini mimi ndo napita mbele. Na kwa bahati nilikuwa na nguo ambayo hainistiri vizuri. Basi baada ya watu kuona kwamba imamu ana nguo lakini labda akirukua akisujudu kuna baadhi ya maungo yanakaa sawa au yanakaa vibaya yanaonekana, anasema nikazawadiwa zawadi ya kanzu. Kwa hiyo watu walimpa kanzu inamuawa. Sawa. Ala kulli hal, huu ni mfano wa kuonyesha kwamba Uislamu unatuweka sawa kwenye vitu vingi, na hata wale wanaotangulizwa wanatangulizwa kwa mizani ya dini, si mitazamo ya watu. Kwa hiyo tunapoingia katika swala mathalan, watu wanachanganyika, alafu tunaambiwa istau wa'tadilu, alka'bu bilka'bi walkatifu, utake usitake, ni alka'bu bilka'bi walkatifu bilkatifi, hakuna special humo, tutagusana tu, sawa sawa. Lakini kuna watu kuwaona hata kukaa nao hivi, wewe uko hapa, hivi uko pale, tabu, lakini kwenye swala mnakuja kugusana huko, na huwezi chagua kwamba pale yuko mnyonge, mimi siendi, ngoja kwanza. Hapana, atimu safa al-awwal fal-awwal, yani madamu kuna nafasi ingia huko huko. Hakuna kwamba watu wachafu wachafu, ngoja mimi nikakae kule nyuma na kibarakoa changu. Hapana, hiyo swala yako itakuwa batil, ungana na wenzako huko. Na mfano mwingine labda kwenye ibada ya alhajj, kama ni vazi la ihramu, watu wote watavaa vazi la ihramu, wanatofautiana kwenye quality ya kitambara, lakini rubega ni ile ile, kitambara cha chini na cha juu, hakuna nguo ya kushona, hata bukta au vesti hakuna. Mimi sijazoea, itakuwaje sasa nitaonekana? Ndio ufanane na wenzako, kuonyesha kwamba Waislamu ni kitu kimoja na haifai Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake. Lakini katika falsafa tu ya kidunia hakuna mtu ambaye si muhimu jamani. Hakuna mtu ambaye si muhimu. Hata wale ambao wanaitwa sio muhimu, kuna wakati wanakuwa muhimu. Yaani kuna mpumbavu akikosekana sehemu fulani jambo haliendi. Sawa sawa? Kuna mpumbavu akikosekana kwenye kikao cha wenye akili timamu jambo haliendi. Kwa hiyo hapo unadhihiri umuhimu wa mpumbavu. Kuna falsafa moja inasema, mnapotaka kufanya jambo alafu mkahisi mtazidiwa, mnatakiwa muwe na mpumbavu ambaye kazi yake anaharibu tu ili watu wakajipange upya. Kuna bwana mmoja alikuwa anaelezea kwamba mnapoenda kwenye kikao sharti muwe na mpumbavu. Mpumbavu huyu kazi yake ni mmebanwa, mmekosa hoja, mnaona mnaghilibiwa, anasimama yule mpumbavu. Anaongea, anaharibu yani kabisa, si mpumbavu. Anaharibu yani kikao kile mpaka inafikia kughairishwa, mnatuletea watu gani, mtu mpumbavu huyu, tunazungumza hivi anakwenda hivi, kikao kimeghairishwa. Basi na nyinyi pale mnaomba radhi, jamani, hatukujua kwamba huyu akili zake ziko hivi, tutakuja kuongea siku nyingine. Wakati mlishampanga huyu mpumbavu kwamba tukizidiwa wewe inabidi useme. Na kweli kuna vitu baadhi ya watu hawawezi kuvisema, lakini wengine wanaviweza. Sasa kweli hakuna mtu ambaye hana umuhimu katika hii dunia. Ikiwa hivyo ndivyo, basi kila mmoja anatakiwa muheshimu mwenzake, na hususan tunapokuwa na kivuli cha dini tunatakiwa tuheshimiane kwa kuwa tumeshikilia kitu cha maana. Almuslim akhul muslim la yadhlimuhu, muislamu hamdhulumu muislamu mwenzake, wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi akampa habari zisizokuwa za sawa, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa hahuna. Kisha Bwana Mtume akasema ucha Mungu uko hapa. Wayushiru ila sadrihi thalatha marratin, Akawa anaashiria kifuani kwake mara tatu, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Haya maneno baadhi wanayaelewa ndivyo sivyo, wakisema kwamba Bwana Mtume mwenyewe kasema ucha Mungu kifuani hapa. Kwa ina maana madamu wewe una takwa katika kifua chako, fanya mabaya utakavyofanya hayakudhuru. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kasema attaqwa hahuna. Huu ni ufahamu finyu, bali ni ufahamu batili. Wako baadhi ya wanawake wanatembea vifua mbele. Inawezekana wanasema inawezekana sisi tusio na stara tukawa wacha Mungu kuliko wao wanaovaa majalabibu. Kama ungekuwa mcha Mungu, ucha Mungu wako ungeonekana. Na katika yale ambayo yanaashiria ucha Mungu kwa mwanamke ni pamoja na kuvaa stara iliyoamrishwa na huyo ambaye tunamcha, wa huwa Allah. Kwa hiyo haitoshi kusema attaqwa hahuna kwa kumsingizia Mtume eti na yeye kasema. Naam, Mtume kasema, lakini alichosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha salaha alqalbu salaha aljasadu kulluhu. Kama kweli moyoni kuna uchamungu, lazima kiwiliwili chako kitaakisi uchamungu uliopo wapi? Uliopo moyoni. Bali maana ya maneno ya Mtume ni kwamba asili ya uchamungu ni moyoni, na moyo unapokuwa na uchamungu ni lazima utadhihiri katika kauli zako, utadhihiri vile vile katika matendo yako. Ndiyo maana halisi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile ili tuyaelewe haya tuyaunganishe na hadithi nyingine, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah haangalii viwiliwili vyenu wala sura zenu, labda huyu sura nzuri peponi, sura mbaya motoni, hapana. Lakini anaangalia nyoyo zenu na matendo yenu. Bimaana moyo ukiwa mzuri na matendo pia yatakuwa mazuri. Kwa hiyo hii haina maana kwamba mtu atengeneze hoja kuwa mimi moyo wangu najijua ni mcha Mungu, alafu hii iwe ni hoja inayotosha kwake kuzungumza maneno machafu na kutenda matendo machafu. Hapana, haitoshi. Kama moyo umetengemaa, basi tunaamini ulimi utatengemaa na matendo vile vile yatatengemaa. Anachokusudia Mtume ni kuonyesha kwamba chanzo cha uchamungu ni katika moyo. Kama mtu atafanya mema, atazungumza mema, lakini moyo wake hauna iman, hauna uchamungu, hayo mema itakuwa ni picha tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayana athari yoyote. Bihasbi mri'in min ash-sharr. Bwana Mtume anakazia suala la kudharau kwa kusema bihasbi mri'in min ash-sharri, inatosha mtu awe amepata shari na kufanya madhambi. Bihasbi mri'in min ash-sharr, inatosha kumuingiza mtu kwenye shari na kwenye madhambi, an yahqira akhahu almuslim, kwa kumdharau ndugu yake Muislamu. Yani kumdharau ndugu yako Muislamu ni dhambi, wala usitafute dhambi nyingine. Kule kumdharau tayari ni dhambi. Bihasbi mri'in min ash-sharr, inatosha kuwa mtu kafanya shari na kafanya ubaya na kapata madhambi, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Bwana Mtume alikuwa anayeepuka yote yanayoonyesha dharau, na akiteleza tu Allah anamrudisha. Abasa watawalla anjaahu lama, kama vile inaakisi kitu kama hicho, pamoja na kuwa hakuwa na nia hiyo, lakini Allah akalikemea hilo. Anasema alayhi salatu wassalam, lau nitaalikwa sehemu ambayo kilichoandaliwa katika dhifa ya mgeni ni supu tu ya makongoro, supu ya makongoro, basi nitaitikia huo wito. Lau du'itu ila dhira'in au kura'in la ajabtu, lau nitaalikwa sehemu ambayo kilichoandaliwa ni supu ya miguu kama ya mbuzi au ya kondoo, basi nitakwenda kwenye huo mwaliko. Anayasema haya kuonyesha kwamba sina dharau, na Waislamu hawatakiwi kuwa na dharau. Lakini je, ndio uhalisia huo tunaoishi leo? Kuna harusi zikialikwa, mashallah, panafurika, lakini kuna nyingine utaalika, utakumbusha mpaka siku ya shughuli watu wana dharura, sababu wanajua ile harusi tukenda, sidhani kama tutakuta yale ambayo tunayatarajia. Lakini harusi nyingine mtu hajaalikwa atajipenyeza, sababu anajua kule anakwenda kufunga hesabu ya mwaka, hiyo menyu atakayoikuta masha Allah.
Harusi za kinyonge wanaenda wanyonge tu, si ndio? Hata kama utaalika watu wa maana watakuwa na dharura, angalau waje waichangamshe kidogo harusi yako, wote watapata dharura. Lakini kwenye harusi za wenzao ambazo kidogo zina hadhi, watu wana, kwa nini? Kwa sababu kuna ile amma ba'du, watu wanafuata ile amma ba'd. Lakini Muislamu hatakiwi kuonyesha dharau kwa Muislamu mwenzake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tuko tofauti, eh? Kwa hiyo unapopata mwaliko na ratiba yako inakuruhusu, alikika, wala usijali kwamba huyu ni mtu wa aina gani, ni mtu wa hadhi gani. Hakika makusudio hasa watu wanapojumuika kwenye shughuli ya mfano wake si hiyo amma baad, japokuwa amma baad kidogo inatia hamasa, lakini kikubwa ni kuonyesha ule upendo, ushirikiano, mahaba baina ya wale waliohudhuria ndugu katika imani. Ili unielewe, nikuulize kitu kimoja. Utualike watu wawili watatu nyumbani kwako, alafu utupikie chakula kizuri ambacho hatujawahi kula, lakini umetualika ukatuwekea chakula ukatuambia, jamani, endeleeni kula, mimi nina kazi kidogo. Kibinadamu tu yani, unahisi tutakula kwa amani? Hata kama tutakula, tutakula kweli kwa amani? Hapana, sababu tutaona umetudharau. Na mtu unapomwalika kwako chakula akaja kula, hiki chakula anakula siku moja tu. Kabla ya chakula chako alikuwa anakula nini? Alikuwa anakula. Kwa hiyo anakuja kwenye mwaliko wako kuonyesha hiyo heshima. Yenye inawezekana wewe una harusi hapa Arusha, ukamwalika mtu anatoka Mwanza na akaja kweli, unahisi ukafuata biriani yako? Maki gharama ya kutoka Mwanza hadi hapa ni biriani kiasi gani? Aje kwa basi tu kuja 30,000 kurudi 30, 60, biriani ya mwezi mzima hiyo. Kila Ijumaa anagonga biriani. Lakini kaamua kutumia hiyo gharama kwa ajili ya kuitikia mwaliko wako. Si kwa haya ambayo yapo hapa, ni kuonyesha umuhimu, mahaba na mapenzi baina yenu. Ndio maana mtu yuko tayari kutumia gharama kubwa kuliko kile ambacho utakuja kumpa. Hichi unachompa hakina thamani zaidi ya huu udugu ndio ambao una thamani. Ndio maana mtu yuko tayari kutumia gharama yoyote awepo kwenye shughuli yake. Sasa ajabu kukuta mtu kawaalika watu alafu anawasimanga kwenye kile chakula. Huyu atakuwa kidogo hayuko sawa. Watu hawajafuata chakula, hata kama kipo hicho chakula, watu hawajafuata chakula. Ni huu utu wao na kuujali udugu na ukaribu uliopo baina yako wewe na wao. Kwa hiyo bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu almuslim, inaitosha mtu kuwa kapata madhambi kumdharau ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo sisi tunathaminiana kwa dini yetu, wala sio kwa vitu vyetu. Madamu huyu ni ndugu yako katika iman, tayari thamani yake iko juu, hata kama hana anachomiliki katika dunia. Na huyu si ndugu yako katika iman, anashuka thamani yake hata kama anamiliki dunia nzima. Kullu almuslim ala almuslim haram. Bwana Mtume anasema kila Muislam ni haramu kwa Muislamu mwenzake vifuatavyo. Haram bi maana vya kuheshimiwa hivi vitu ambavyo ni vya Muislamu mwenzako. Cha kwanza, damuhu, damu ya Muislamu ni ya kuiheshimu. Damu ya Muislamu si halali kumwagwa bighairi haq, ni haramu. Wa maluhu, na mali ya Muislamu vile vile ni haramu, haifai kuchukuliwa pasi na haki. Wa irduhu, na heshima ya Muislamu vile vile ni haram kuvunjwa. Kwenye damu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kisasi kwa yule ambaye ataimwaga damu ya Muislamu pasi na haki, kuonyesha kwamba ni kitu cha kuheshimiwa. Kwenye mali Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha wizi na khiana, na mwizi anakatwa mkono, kuonyesha kwamba ni kitu cha kuheshimiwa mali ya Muislamu. Kwenye heshima na utu, anayemsingizia mtu jambo ambalo hanalo pia amewekewa hukumu ya kisheria, kuonyesha hivi vitu, damu ya Muislamu na mali ya Muislamu na heshima ya Muislamu ni vitu vya kuheshimiwa na kila Muislamu. Yanaweza akatokea mambo yakahalalisha damu ya Muislamu au mali yake au hata heshima yake. Qala alayhi salatu wassalam, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, si halali kumwagwa damu ya Muislam isipokuwa atakapofanya moja kati ya mambo matatu. Awe alishaingia kwenye ndoa alafu wazini, damu yake huyo ni halali, anapigwa mawe mpaka anakufa. Awe ni Muislamu alafu artadi, kama dola ya Kiislamu ipo, hukumu yake huyu ni kuuawa baada ya kutakiwa atubie ndani ya siku tatu alafu agome kutubia. Jambo la tatu ni lipi? Ha? Kuua, amuue mtu pasi na haki na yeye anatakiwa auawe. Kwa hiyo asli ya damu ya Muislamu ni haram, ni ya kuheshimiwa, kama alivyosema alayhi salatu wassalam katika siku ya Arafa, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaghtu? Naam. Akasema Allahumma fashhad. Na mali ya Muislamu ni haram. Qala alayhi salatu wassalam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Mara nyingine mali yako una haki ya kupokonywa, eh? Kuna watu wanafanyiwa alhajru au alhijr, wanazuiwa kutumia mali zao, wanafilisiwa labda kwa sababu madeni walionayo ni makubwa kuliko kile walicho nacho. Au mtu ana mali lakini amegoma kutoa zaka. Panapokuwa na mamlaka yenye nguvu, mali yake inachukuliwa kwa nguvu. Wa irduhu, na heshima ya Muislamu si ya kuguswa, kutiwa dosari, isipokuwa baadhi ya nyakati. Mfano, mtu akawa ni muovu na uovu wake umedhihiri, si vibaya kumtaja kwa uovu ili watu wachukue tahadhari kwamba fulani ana 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo muepukeni, chukueni tahadhari. Au heshima ya mtu inaweza ikavunjwa pale ambapo kuna maslahi makubwa ya dini, kama tunavyoona kwa wanachuoni wanavyowatia ila baadhi ya wapokezi kwamba fulani alikuwa muongo, fulani alikuwa mzushi, fulani alikuwa hivi, ili maneno yake yasichukuliwe katika dini, maana yakichukuliwa madhara ni makubwa ambayo yanarudi katika dini. Kwa hiyo huyu mmoja bora yale mabaya aliyonayo yasemwe, yawekwe wazi, kama heshima yake itavunjika ivunjike, lakini kwa maslahi makubwa ya dini. Kikubwa ni kwamba katika hili la heshima, heshima yako haitakiwi kuvunjwa, lakini na wewe pia usivunje heshima yako. Sawa sawa, na wewe usifanye yale mambo ambayo yatakwenda kuiharibu na yatakwenda kuivunja heshima yako. Jambo lolote ambalo linakwenda kugusa heshima yako, basi hebu liepuke hilo jambo, ili heshima yako ibaki kuwa juu hata kwa wengine wasiokuwa wewe. Lakini ukianza mwenyewe kujivunjia heshima, wengine nao hawatakuwa na lawama katika kukuvunjia heshima. Hadithi hii inawezekana hatujaitendea haki, tumebanabana kwenye baadhi ya vitu, lakini lengo ilikuwa angalau tupate mukhtasari wa yale yaliyobebwa na tuielewe hadithi kwa ujumla wake, na nafikiri hilo tumelifikia biidhnillah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msipandishiane bei katika biashara, mkafanyiana hila na hadaa, wala tabaghadu, wala msichukiane, msiyafanye yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kuchukiana, wala tadabaru, wala msikatane mkasusiana, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, wala wasiuze baadhi yenu juu ya uuzaji wa wengine. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ambao ni ndugu, kwa kuyafanya yale ambayo yatastawisha udugu wenu. Almuslimu akhul muslimi, muislamu nduguye ni muislamu mwenzie. Hivyo basi la yadhlimuhu, asilani hamdhulumu, wala yakdhibuhu, wala hamuongopei, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa, uchamungu hahuna uko hapa. Waishiru ila sadrihi thalatha marrat, na akawa anaashiria wakati anayasema haya, uchamungu uko hapa kwenye kifua chake mara tatu. Bihasbi mri'in min ash-shar, Inatosha mtu kuwa kavuna shari na kapata ubaya. An yahqira akhahu almuslim, kwa kumdharau ndugu yake Muislam. Kullu almuslimi ala almuslim haram, kila muislam ni haramu juu ya muislamu mwenzake. Haya matatu: damuhu, damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irduhu, na heshima yake. Rawahu Muslimun, hadithi anayepokea alimamu Muslim fi sahihi. Tutosheke na kiasi hiki, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.